Kwingineko, viongozi wa kaunti ya Marsabit wameshtumu kile wanachokitaja kuwa hatua ya baadhi ya maafisa wa serikali ya kuiba na kuuza chakula cha msaada kinachonuiwa kuwanufaisha waathiriwa wa ukame katika eneo hilo. Kulingana na naibu gavana wa kaunti hiyo Solomon Gubo, wengi wa maafisa hao watukutu ni wale wanaolinda maghala.
Wakazi wa kaunti ya Marsabit, viongozi wa kidini na viongozi wa eneo hilo wamesikitika kutokana na kile wamekitaja kuwa hatua ya baadhi ya maafisa wa serikali ya kuiba chakula cha msaada cha waathiriwa wa ukame katika eneo hilo.
Chakula ambaye haifiki kwa watu, mara inaibiwa. Hiyo nuksani yote hatutaki kusikiza. Wale wenye kupeana chakula wapeane kwa njia ya haki.
If there is any human being who is misappropriating and misusing food that is meant for saving lives along the way for self-enrichment, it is sad, and the government agencies should not rest.
Naibu gavana wa kaunti ya Marsabit Solomon Gubo ametishia kuchukua hatua ya kisheria dhidi ya maafisa hao.
Yeyote ambaye atapatikana na ni mfanyikazi wa kaunti atapatikana ameiba chakula ya msaada, atachukua hatua ya kisheria.
Manake hatuwezi kuwa na watu ambao kwenye njaa kama hii wanachukua chakula ambacho kilichokusudiwa kupewa watu wenye shida na njaa, alafu mtu anaenda nauza.
Kisa cha hivi majuzi kilishuhudiwa katika kaunti ndogo ya Sololo ambapo mchele wa takriban mifuko 117 uliotolewa na serikali ya kitaifa kwa wakazi wa Kongwe ulitoweka katika eneo hilo.
Kama ingekuwa inawekwa kwa njia ya cash transfer ingetusaidia sana. Ingetusaidia sana kwa sababu cash transfer haitakuwa inadai transport, haitakuwa inadai nini, pengine itadai commission kidogo tu.
Kila mtu anatuma kwa M-Pesa yake. Tafadhali badilisha chakula iwe cash transfer.
Chakula hicho kilikuwa sehemu ya mchele wa mifuko 520 na maharagwe ya mifuko 600 yaliyosambazwa na serikali ya kitaifa katika eneo hilo. Kulingana na halmashauri ya kitaifa ya kukabiliana na ukame NDMA, takriban watu 300,000 wanahitaji msaada wa chakula kwa dharura katika eneo hilo.